Project ama mikakati ya Harmonize pamoja na Abigail Chams. Nimekuja na mada, nimekuja na pointi nzito, nimekuja na mada nzito sana. So what I need from you ni kunisikiliza kwa makini na kuhakikisha haukosi nukta ama hukosi pointi yoyote ambayo mzee wa busara, mzee wa fact, Mr. Pimbi nitakwenda kuizungumza. Kwanza, awali ya yote ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info or update stories zote za town, basi wewe unahakikisha unakuwa wa kwanza, alafu wa pili na watatu anakuwa mwingine. Moja kwa moja katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii, sakata ama jambo ambalo tuko nalo siku ya leo ni mahusiano rasmi ya mwanamuziki Harmonize. Mambo almost 10 ama mambo machache ambayo nimeyaona binafsi kwenye mahusiano mapya ya Harmonize pamoja na Abigail Chams. Na moja ya vitu ambavyo vimesababisha mimi nije hapa ni hii video ya Abigail Chams pamoja na Harmonize ambayo ina trend kweli kweli, alafu background kuna wimbo ambao wameufanya kwa pamoja wao wawili. Sasa hiki ndio kitu ambacho kimenifanya mimi nije hapa kujadili kwa kina zaidi. Labda nikwambie kitu kimoja. Moja ya combination ambayo itakuja kusumbua sana kwenye muziki wa Bongo Flava ni pamoja na combination ya Harmonize pamoja na Abigail Chams. Hapa kwa sasa sizungumzii mahusiano, nazungumzia muziki. Tutakuja kwenye mahusiano, lakini kwanza tuzungumzie muziki wao kwa ujumla. Hii ni combination ambayo itakuja kusumbua sana kama Harmonize atakuwa yuko serious na hiki kitu, lakini pia kama Abigail Chams atakuwa na yuko serious na hiki kitu. Kama wote watakuwa wako serious na wana vision, wana focus, wana malengo makubwa, basi mimi nikwambie haya mahusiano yao, amini hizi kazi zao zitafika mbali zaidi. Unataka jua kwa nini nakwambia hivyo? Mwangalie Harmonize, one of the best artist ambao tuko nao nchini, waandishi wazuri, wazuri wa kutengeneza melody, anaujua muziki na ni kipenzi cha watu. Hizo ni sifa za Harmonize. Lakini tukitoka kwa Harmonize tukija kwa Abigail Chams, hapa ndo kuna kitu ambacho mimi binafsi kama mzee wa fact, mzee wa busara, nimekiona, watu wengi hamjakiona. Iko hivi, moja ya wadada wanamuziki ambao wamejaliwa kuwa na vipaji vikubwa sana, to be honest, sio kwa sababu anafanya kazi na Harmonize, ni pamoja na Abigail Chams. Lakini changamoto iliyokuwa inamkumba Abigail Chams ni support. Yule ni mtoto ambaye amelelewa yani kiaiai, msomi msomi hivi, ni mtoto ambaye hajazoea zile changamoto za uswahilini, yani zile changamoto za maisha hajazizoea. Kwa hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vinamwangusha sana Abigail Chams. Muziki uko hivi, kuna sometimes unaweza ukatoa wimbo ukafanya vizuri, na kuna sometimes unaweza ukatoa wimbo usifanye vizuri. Sio kila mtu anaweza kuhandle hizo situation za nyimbo kuto kufanya vizuri, na ukizingatia labda mtu unakuwa umeinvest pesa ya kutosha. So kilichokuwa kinamkwamisha Abigail Chams ni pamoja na watu ambao wapo kwenye industry ya muziki yani wawe wamemzunguka, wawe wanamsaidia kumpushi. Hivyo ni vitu ambavyo kwa Abigail Chams hatujaviona. I just reminding you, kuna mtu ataniambia mbona unafananisha hivi na hivi na hivi na hivi. Lazima tufananishe. Angalia combination ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Of course ilifanya vizuri na ilikuwa ni gumzo. Why? Kwa sababu ile combination yao iliiva. Ilikaa vizuri combination ya Diamond Platnumz na Zuchu. And that's why ikafanya vizuri. Natoka hapo, twende sasa kwenye mada yenyewe ya mahusiano. Watu wengi sana tumemzoea Harmonize kama mzee wa mishangazi, madada wenye kubwa. Nikisema hivyo mtanielewa, lazima tutumie tafsida. Watoto wenye wadada wenye kubwa kubwa ndo kitu ambacho kwa Harmonize kimezoeleka. Kitendo cha Harmonize kutune kutoka kwenye hao wanawake kuja kwenye mtoto mdogo kama Abigail Chams kipotable. Just look at me, nimeweka hiyo video pembeni hapo makusudi uangalie hawa watu namna walivyokuwa wamemechi, uangalie namna ambavyo wanapendeza kuwa pamoja. Just look at. Wakati unaangalia usiwe na roho yako mbaya, usiwe na utimu, usiwe na mambo yako binafsi. Angalia kama mtu baki.
Ukiangalia utagundua hawa watu wana combination nzuri. Wewe nikwambie kitu kimoja, kuna mahusiano yanaweza yakawepo lakini yasiwapendezeni. Ni mahusiano yanafahamika na yanajulikana, lakini it's like kama hamjamachi hivi, kama hamjapendeza. To be honest, tuzungumze huo kweli. Mwangalie Konde na Posh Queen, mwangalie Konde na Biriana, mwangalie Konde na watu wengi sana ambao wamedate nao, hakuwa anaendana nao, yani hawakumachi. Yani kwa kifupi nisema kumachi, tunazungumza vitu vingi sana. At least kwa Kajala tuliona wale watu wana match, yani ile kapo yao ilipendeza. Ukiangalia kapu ya Harmonize pamoja na Abigail Chams inapendeza. Sasa ni watu ambao na hasa mtu ambaye mimi nadili naye sana hapa ni Harmonize peke yake. Abigail Chams bado msichana mdogo sana, umri wake bado mdogo sana, vitu vingi sana havijui vya duniani, ujanja mwingi sana wa duniani hana. Kwa maana hiyo lakini pia umri wake ni mdogo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa Harmonize ndiye atakaye rani haya mapenzi. Harmonize ndio atakayekuwa remote wa haya mapenzi. Akiamua yaharibike anaharibika, akiamua yasonge mbele anasonga mbele, kwa sababu obvious Abigail Chams ni mtoto mdogo kwa Harmonize, ana umri mdogo. Kawaida mwanamke akiwa na umri mdogo ni rahisi kumcontrol, kwa sababu kwanza umepitia vitu vingi, unafahamu vitu vingi kuliko yeye. Lakini ukiwa na mwanamke ambaye ana umri mkubwa kukuzidi wewe, sometimes inakuia ugumu kumcontrol kuanzia katika nafsi yako, sababu unathubutu kusema kabisa huyu ananizidi, mjanja, kaanza mahusiano kabla yako, wewe unamcontrol vipi? Unamdanganya nini? Lakini Harmonize ni rahisi kudanganya kwa Abigail Chams na akaeleweka. Harmonize ni rahisi kumcontrol Abigail Chams na mambo yakaenda bulbul. Hii ni fact ambayo mimi binafsi nimeamua kuja nayo siku ya leo. Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, kupitia chaneli yetu ya Pimbi TV, Home of Fact, Home of Busara. Na wewe unaweza ukadondosha comment yako, maoni yako, mtazamo wako, wewe binafsi unatazamiaje mahusiano mapya ya Harmonize pamoja na Abigail Chams? Lakini pia nikwambie wana ngoma nyingi sana ambazo wamerekodi studio. Nini mtazamo wako? Je, kuna mambo mawili au maswali mawili. Je, kapu yao inapendeza na itaendana na itafanya vizuri? Hilo ni swali la kwanza. Lakini je, combination yao ya muziki inaendana? Wanaweza kufanya vizuri? Haya ni maswali ambayo tuko nayo, hatuna majibu nayo. Tunasubiri wakati ufike ili tuweze kupata majibu. Lakini kwangu mimi binafsi kama mzee wa busara, mzee wa fakti, naona kabisa hawa ni watu ambao mahusiano yao ama kapo yao iko vizuri, imeendana vizuri na wameenda fresh. Back to music, kutokana na talent ya Harmonize, kutokana na talent ya Abigail Chams, kwangu mimi sina doubt yoyote ile, ni watu ambao muziki wao utafanya vizuri. Mimi nikuachia na wewe, una nafasi ya kudondosha komenti yako, maoni yako, busara zako, fakti zako. Until next time, see you next time.